Kwenda katika upande wa ijazi sasa, kusema kwamba ubongo umegawanyika katika sehemu nyingi kiutendaji, lakini sehemu hii ya juu ya ubongo ndio sehemu ya kumake decision kwa binadamu. Kwa nini imeitwa nasiatin kadhiba? Kwa sababu mahali ambapo mtu ana make decision, anatoa maamuzi katika ubongo, ni hii sehemu ya inayokaribiana na utosini. Na kwa maamuzi haya sio maamuzi makubwa ya kisiasa au nini, maamuzi tu ya kunyanyua mkono wangu na kushusha, maamuzi ya kuzungumza, maamuzi ya kugeuza uso, yanamilikiwa na sehemu hiyo ya ubongo ya iliyokuwa juu ya utosi. Kwa hivyo unapotaka kusema uongo ni maamuzi yanayotoka katika sehemu hiyo ya ubongo, kama ambavyo ukitaka kusema kweli ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni sehemu ya kumake decision, kwa hivyo inahusika. Baadhi wanazungumzia kwamba ndio maana Mungu akaiita kwamba ni kadhiba, kwa sababu imesifiwa kwamba ni yenye kusema uongo, ni yenye kukosea. Hiyo nasia, nasiatin kadhibatin khatia. Sasa Hud alayhi salamu anawaambia kwamba hakuna kiumbe chochote chenye kutembea katika ardhi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakikokota, anaweza kukikokota kupitia utosi wake. Naam, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbakum, mimi nimemtegemea Allah ambaye ni Mola wangu mlezi na ni Mola wenu. Ma min dabbatin, hakuna chochote chenye kwenda katika ardhi illa huwa akhidhun binasiyatiha, ila yeye Mwenyezi Mungu anakiweza, anaweza kukikokota, akakishika, akakiangamiza. Kwa hivyo kuwa mna miili mikubwa hamumwezi Mwenyezi Mungu. Inna rabbi, hakika Mola wangu mlezi, ala siratin mustaqim, yu juu ya njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu hatuamrishi maadili mema ambayo sio sifa yake. Yeye ni Ar-Rahman, yeye ni Ar-Rahim, yeye ni Al-Afu, Al-Ghafuru. Hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu, sifa nzuri. Na tukaambiwa takhallaqu bi akhlaqillah, kwamba jipambeni na tabia njema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yuko katika mstari ulionyooka na mambo yake yamenyooka, na haleti ila mambo yaliyonyooka. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Mambo yake vile vile yako sawa sawa, kutubun qayyiman, ad-dinul qayyim. Na anakutaka wewe mume uwe arrijalu qawwamun, uyaweke sawa sawa mambo yanyooke, kwa sababu inna rabbi ala siratin mustaqim, hakika Mola wangu mlezi yu juu ya njia iliyonyooka na haamrishi ila mambo yaliyokaa sawa sawa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu mustaqimun aqwam, liliyonyooka zaidi. Na hivi ndivyo unavyotakiwa uishi wewe Muislamu. Na haya mambo ukijipamba nayo utakuwa shujaa, shujaa wa kusema haki, na utakuwa mshindi, kwa sababu tumesoma mwisho wa kisa cha Nabii Nuh kwamba innal aqibata lilmuttaqin, hakika mwisho mwema ni wa wale wacha Mungu. Kila utakapokuwa mcha Mungu, watu wafanyiane kebehi na kejeli, hatimaye utashinda. Ndio yale tuliosema kwamba mshindi ni yule anayemcheka mwenzake mwishoni, eh? Kucheka mwanzo si hoja, kicheko cha mwisho ndio kizuri, eh? Si ndio jamani, wale watu wa mpira ukifunga ukafunga magoli sana, lakini nani anashinda mwishoni? Nani anachukua kombe? Kwa hivyo kicheko cha mwisho ndio kicheko, hichi cha mwanzo hakina maana. Na mitume wote walichekwa wakafanyiwa kejeli, lakini alaqibatu lilmuttaqin, kwamba mwisho mwema ni wa wale wacha Mungu. Sasa huyu katuhumiwa, ametuhumiwa nini? Kwamba yamemsibu baadhi ya madhara yanayotokana na yeye kutoka nje ya mila, kutokana na miungu. Hii ina maana gani? Hayuko kawaida huyu.
Haikuwa tuhuma ndogo, yani haya anayoyaleta haya ni balaa imemsibu. Hii balaa imemsibu kutokana na nini? Amekosa radhi za miungu. Kwa hivyo hivi alivyokuwa hayuko kawaida, si mzima huyu. Moja katika mambo ambayo tunayanusa kwa hakika ni kwamba Qur'ani na hadithi za Ahlul Bait zinatuonesha kwamba mtu kadri atakavyokuwa muumini mcha Mungu sana, jamii inayomzunguka inamuona kama vile jamaa huyu kachanganyikiwa, huyu jamaa kama vile hayuko sawa sawa. Hili ni tatizo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mitume wengine wameitwa kuwa mwenda wazimu. Je, kuna lolote lilikuwa linaonekana katika ishara na vielelezo vya wenda wazimu kwa mtume? Sasa hili ni tatizo. Kwa hivyo kadiri utakavyokuwa mcha Mungu sana, maana yake ni nini? Maana yake pale ambapo unaweza kusema uongo ukaficha jambo husemi, maana yake tumeambiwa tuwe wa kweli hata kwa nafsi zetu, si ndio? Pale ambapo unaweza kufanya hila na makri ukapata jambo lako hufanyi. Pale ambapo ni mfanyabiashara unaweza kidogo na wewe ukalaghai, una original hii, hiyo si fake, original, ukapata watu hufanyi. Unamwambia mtu hii fake, hii original, chagua. Haya, we si fala kwa walimwengu wa sasa. Kwa hivyo kila unapokuwa mcha Mungu, wale wanaokuzunguka wanakuona kama huyu jamaa hayuko kawaida. Na utasoma, niliposoma aya hii nikakumbuka mimi Imamu Ali alivyokuwa akiwasifu wacha Mungu. Salli ala Muhammad. Anasema yandhuru ilayhimun nadhiru, mtazamaji anapomwangalia yule mcha Mungu, fayahsibuhum marda, akimtazama anamuona kama huyu jamaa mbona mgonjwa mgonjwa. Atukusudii mtu kama Abu Dhar, yani mgonjwa mgonjwa kwa maana kwamba mtulivu, mkimya, ni mtu wa kutafakar, Mbona mgonjwa mgonjwa huyu bwana? Wama bilqaumi min maradhin, lakini Imam Ali anasema hapana, hawana maradhi yoyote hawa. Umeelewana? Wayaqulu laqad khulitu, na anasema anayewatizama wamechanganyikiwa hawa. Kisha imamu anasema naam, si uongo, laqad khulitu, kweli wamechanganyikiwa kweli, lakini kilichowachanganya nini? Laqad khalatahum amrun adhimun, hawa wamechanganyikiwa kweli, lakini si hivyo mnavyodhani. Wamechanganyikiwa, limewachanganya jambo adhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachanganya. Salli. Kwa hivyo kila ambapo unamsogelea Mungu zaidi, dunia inakuona wazimu zaidi. Upole wako, huruma yako, namna unavyojizuia na maovu, utaratibu uliokuwa nao, ukimya uliokuwa nao, mtu mpaka anahisi kwamba ujamaa labda ni mgonjwa, si mtu tharthar, kwamba hata mahala ambapo huna hoja lazima useme tu. Na ndio Mtume akasema katika hadithi maarufu sote tunaifahamu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yoyote yule anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, basi na aseme jambo la kheri, la hana la kheri la kusema na anyamaze. Kwa hivyo utamuona ni mkimya saa zote. Nakumbuka katika leo hii, manake WhatsApp tunarushiana vitu, tunasoma soma, kuna vya kujifunza, kwamba bwana mmoja katika wasanii mwenzake anamuuliza, bwana wewe ni siri gani uliokuwa nayo wewe kwamba ni mkimya, huna mabishano, huna nini, wewe saa zote ni mkimya tu? Akamjibu, kwa sababu mimi nikimuona mtu analeta majadiliano na hoja na mvutano wa maneno, namwambia you are right, wewe uko sawa sawa. Kisha mjadala unakwisha. Yule bwana anamwambia lakini sio sahihi hivyo. Akamwambia you are right. Kwa maana yeye analeta yale yale, akamwambia ni kweli.
Sasa kuna sifa za namna hiyo za mtu, angalau kuna mahala hairuhusiwi kuwa mkimya ukanyamaza. Asakitu anil haqi shaytanun akhras, hadithi ya Mtume. Atakayenyamazia haki asiseme ni sheitani akhras, bubu. Kwa hivyo haki isemwe. Man raa minkum munkaran, hakuna kunyamaza, falyughayyir. Lakini katika hali ya kawaida hakuna la kheri la kusema huyu mu'min ni mkimya. Kwa hivyo mitume wote wametuhumiwa kwamba hawa watu hawako kawaida. Huyu Hudi tunaona anaambiwa kwamba amekumbwa, yamemsibu baadhi ya mambo ambayo ni balaa kutoka kwa miungu zetu. Hii miungu imemtia balaa huyu bwana, ndio maana tunamuona hivyo alivyokuwa. Sasa imma aitwe ni sahir, imma aitwe ni majunun, imma aitwe ni muallamu, majina mengine yote yale ambayo yanamtoa kuwa ni mtu wa kawaida. Tujaribu na sisi kujipima, tuko hivyo au hatuko hivyo katika jamii, na hasa tunapokuwa tumekusanyika na ukataka wewe kuwa ndio TV ya watu wengine wote wanyamaze, uzungumze wewe tu. Na hasa katika vikao vyetu vile vya kula mirungi, kuna mwingine anabadilika kuwa ni TV yeye, wengine wote hawawezi kuzungumza, na akianza tu anamkatiza, anazungumza mpaka wamalize, ni yeye tu. Na hadithi zinasema mtu akikithirisha maneno hukithirisha makosa. In kana alkalamu min fiddatin fasukutu min dhahabin, ikiwa kuzungumza kunatokana na fedha, thamani yake ni fedha, madini, basi kunyamaza ni dhahabu, yani ni thamani zaidi. Na kila unapokuwa mkimya unakuwa na hikma na busara zaidi, kwa sababu hauwi ahmaq, yani unalitamka jambo baada ya kulifikiria. La kuzungumza sana kuna kuingiza katika makosa zaidi. Sasa Mtume aliambiwa ni mwenda wazimu, lakini Mungu akasema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khuluqin adhim. Wewe si mwenda wazimu hivi wanavyokuita, lakini tabia ya wale ambao hawajampokea Mwenyezi Mungu ni kumuona kuwa mcha Mungu ni mwenda wazimu au amepatwa na balaa ya miungu, miungu ya kimila, kwa sababu ametoka katika mila. Kwa hivyo haya ni maneno ya Nabii Hud alayhi salam. Kisha akawaambia fa in tawallaw, Mungu anasema ikiwa watakengeuka wakarudi nyuma, faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi, mimi kama mtume nimeshakufikishieni yale niliyoletewa. Ndio ma alaina illa albalaghul mubin, wajibu wetu mkufikisha. Lasta alaihim bimusaitir, la ikraha fi dini. Kwa hivyo hakuna kulazimishwa, na hivi ndivyo Uislamu ulivyokuwa. Na mara nyingi tukifika maeneo haya tunasema kwamba sijui wale wanaowaua watu kwa sababu tu si Waislamu na kuwataka lazima waingie katika Uislamu, wanaisoma Qur'ani ipi? Maanake Qur'ani ndio hii ambayo mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakisema mimi nimefikisha ujumbe na sina zaidi ya hilo, na Mungu shuhudia. Kwa hivyo Nabii Hud alayhi salam akawaambia faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi au bihi ilaykum, mimi nimeshakufikishieni yale ambayo nimetumwa nayo kwenu. Ilaykum, nishakuelezeni kwamba hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu, na kwamba mnaoyaabudu hayo ni masanamu, hayadhuru, hayanufaishi, na kwamba Mungu ni muweza, anaweza kuangamizeni. Ile tauhidi nishaitangaza, ambayo ndio risala ya kwanza ya mitume wote, kumtambua Mungu, tauhid. Kisha akasema Mungu anaweza kukuangamizeni, wayastakhlifu rabbi qauman ghairakum, na Mungu anaweza kuwabadilisheni watu wasiokuwa nyie wakaishi eneo hili hili, nyie mkaangamizwa, akaleta badala yake watu badala yake wakaishi katika ardhi hii. Mungu anaweza hilo.
Hizi ni tahadhari. Wala tadhurunahu shay'a, na wala hamumdhuru chochote. Hamwezi kumdhuru, bali yeye anaweza kuwadhuru. Inna rabbi ala kulli shay'in hafidh, hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kuhifadhi kila kitu. Hafidhun, kuhifadhi kila kitu au kukizingira kila kitu anakiweza. Kwa sababu hili neno hafidhu, kuhifadhi, kunabeba maana ya kuweza, kuliweza jambo. Kwa hivyo ni mwenye kuhifadhi kila kitu kwa maana ya kwamba kalizunguka kila jambo, analiweza. Anaweza kuwaondosheni akawaleta watu wengine, kisha nyie msimdhuru chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma jaa amruna, na pindi amri yetu ilipokuja. Maana ya amri ni amri au kwa maana ya adhabu. Pindi ilipokuja adhabu yetu, kwa sababu adhabu ya Mungu haiji ila kwa amri yake. Kwa hiyo makusudio ilipokuja adhabu yetu. Naam, najaina Hudan, tukamuokoa Hudi, walladhina amanu ma'aha, na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna, kwa rahma kutoka kwetu. Ile rehma ya Mungu ndiyo iliyotumika kumuokoa Hudi na watu wake. Mwenyezi Mungu ana sifa ya rehma, ana sifa ya kusamehe, ana sifa zote zile zinafanya kazi kwa Mungu. Kutokana na sifa ya rehma alimuokoa Hudi na watu wake. Kazi aliyoifanya na watu wake, kazi walioifanya, kebehi na kejeli walizozipata, maskhara waliofanyiwa, istihzai walizozibeba, tuliwaonea huruma tukawaokoa yeye na watu wake. Mungu anasema katika sura hii, hakuna maelezo zaidi kama ilivyokuwa katika sura nyingine kwamba ilikuwaje ile adhabu, lakini tutaona. Walladhina amanu ma'ah, na wale walioamini pamoja naye, birahmatin minna, kwa rahma iliyotoka kwetu. Wanajainahum min adhabin ghalidhin, na tukawaokoa kutokana na adhabu kubwa, ghalidh, nzito. Mungu amewaadhibu watu mbalimbali kutokana na adhabu mbalimbali. Haikuwa adhabu ya aina moja. Mmeona tufani, mmeona gharqa ya watu wa Nuhi, lakini watu wa Hudi haikuwa ni gharqa, ilikuwa ni sampuli nyingine. Mungu anajua mwenyewe kwa nini achague adhabu hii ya watu hawa, adhabu hii ya watu hawa. Lakini laalla wa asa, pengine pia hikma ya Mungu inahusika katika kuchagua adhabu, kwa maana ya kwamba wale watu waliojidai kwamba wana nguvu sana na wakasema ni nani ana nguvu kama sisi, hakuna mwenye nguvu kama sisi, kama watu wa Adi, Mungu aliwatafutia adhabu nyepesi sana ili awaonyeshe kwamba nyie hamna nguvu. Yaani katika ile adhabu yenyewe kuna hikma ya kwamba hizo nguvu zenu mbona zinashindwa na upepo. Kama ni watu wa Abraha waliokuwa na jeshi ambalo ni tembo, watu wamekuja, wengine wanapigana wakiwa juu ya migongo ya farasi na ngamia, wao wamekuja juu ya migongo ya tembo. Haya ni jeshi hilo ambalo lilisha kuonekana wakati huo. Kwa hivyo kama ni wakati wa sasa hivi tunazungumza mambo ya silaha zile kubwa kubwa za kupigiwa mfano, utapambana nao vipi hawa watu? Wametoka Yemen wamekuja mpaka huku, wanakuja waivunje Al-Kaaba. Jamii ya watu wa Maka ikajisalimisha. Abdul Muttalib mwenyewe akasema, bwana mimi bwana ni mchungaji mwenye kumiliki hawa mifugo, walilbeiti rabbun yahmi, na hii nyumba ina Mola wake ambaye ataweza kuilinda, mimi sihusiki. Yeye akachukua mifugo yake kwa imani aliyokuwa nayo. Lakini Mungu wale waliokuja na tembo waliwaadhibu na nini? Bihijaratin, vijiwe vidogo ambavyo tuseme tunavihitaji, pengine havifai kutumika hata kwa manati, kuwaonyesha kwamba nyie si mna jeshi kubwa la tembo, lakini sisi tuna vijiwe tu vidogo ambavyo vikiingia katika utosi vinatoka katika utupu, mtu anaangamia.
Pengine moja katika hikma ni hizi, tukijaribu kutadabbur, kwa sababu hawa watu walikuwa na nguvu sana, lakini Mungu aliwaadhibu vipi? Tukitizama katika Qur'ani utaona katika surati Al-Haqa Mungu anasema alam tara, kwanza katika surati Al-Fajr, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin. Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa ali, je, hukuona? Maana ya kuona hapa, je, hukusikia? Hujui? Na Mungu anajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuishi wakati ule, yeye ndio wa kumjulisha, lakini ameanza kwa uslubu tashwiq, kumpa shauku ya kusikiliza. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, hukuona vipi Mola wako mlezi alivyowafanya watu wa Adi. Irama dhati al-imadi, walikuwa na majengo marefu, manake na wao walikuwa pia ni mijitu mikubwa. Allati lam yukhlaq mithluha fil biladi, haikuwahi kuumbwa mfano wake au kujengwa mfano yake katika miji mingine. Katika surati Al-Haqa Mwenyezi Mungu anasema aliwaangamiza birihin sarsarin atiya, upepo wa baridi. Hao waliadhibiwa kwa upepo tu wa baridi, atiya, ambao hauzuiliki. Hili neno atia kwa maana hauzuiliki, yani hauwezi ukaingia kwenye pango ukasema kwamba mimi hapa nimesalimika. Ndio maana ya atia. Laqad balaghani fil kibar au al kibar itiyan, si hili neno limetumika vile vile, limetumika nadhani kwa mmoja katika manabii, itiya. Sheikh Sharawi ananukuliwa kwamba yeye kaishi miaka yote alikuwa akitafuta kujua hili neno atia lina asli gani, lina maana gani, lakini Mungu akampa umri mpaka kufikia 80 kwenda mbele, ule uzee ukamfanya afahamu maana halisi ya hili neno, kwamba ukubwa au utu uzima unapofikia mahala Mungu akausifia kwa neno hili itiya, atia, ina maana kwamba uzee usiowezekana. Hata ukienda kwa daktari, kwa nani, kwa madawa yote tena hauwezekani. Lakini hakufahamu undani wa neno hii mpaka alipofikia uzee kisawasawa, ndio Mungu akamuonyesha maana ya neno hili, kwamba madaktari waje na dawa zao zote, sindano, drips na kila kitu, ule uzee hauwezekani. Na hii ndio maana ya upepo atia, usiowezekana, usiozuilika. Sasa kisa kinasema hasa katika aya za Qur'ani kwamba kwanza Mungu aliwatia ukame kidogo. Ule ukame ikawa tamaa yao na mvua mkubwa. Kisha wingu likawa linakuja. Wingu, wengine wanasema wingu ya aina tatu, wingu jeusi, jeupe na lilokuwa kati baina ya jeupe na jeusi. Na kila wakitizama wakiwa katika mabonde yao ambao wamefanya majengo makubwa, wakitizama wanasema mvua hiyo. Nabii Hud akiwaambia hicho ni kile ambacho mlikuwa mnakiharakisha. Si mlikuwa mnasema lete adhabu, kinachokuja si mvua, ndio huo upepo. Kwa hivyo uliposhuka haukuwa ni upepo tu. Upepo, Qur'ani inazungumza kwamba una kheri nyingi, si ndio? Upepo, bila upepo hakuna kuishi, wala hata ndege haziwezi kwenda juu, bali ndege hawa wanyama vile vile hawezi kupaa. Waja'alna riyaha lawaqih, kwamba upepo umefanya kwamba unaweza kuhamisha mbegu ya dume na jike ikaweza mmea ukastawi. Upepo una kheri, ndio uliokuwa ukimsafirisha nani? Suleimani alayhi salam. Na bila upepo huu maisha ni magumu. Kwa hivyo wale watu wa ndege wanatizama, hata ndege inaporuka inaangalia upepo unatoka wapi unakwenda wapi, sio? Na msemo mzuri wa Kiarabu katika kuzungumzia matatizo ya binadamu kwamba matatizo ni kama upepo kwa ndege. Sayyid Mujtaba Musa Wilari anazungumza habari hii, anafananisha matatizo ya kijamii kwamba unapokuwa na matatizo mengi, sio matatizo, ni changamoto. Kwa sababu ndege Anapopaa angani hudhania kwamba lau kama upepo ungekuwa haupo angeenda kasi zaidi, kana kwamba upepo unamzuia kwenda. Kumbe lau kama upepo hakuna kupaa. Hii ndio tabia ya binadamu kwamba huwezi kukua wewe kama hauna changamoto. Zile changamoto zinakukuza zaidi na wala si kikwazo. Sasa upepo unakuja kama neema, mvua inakuja kama neema, lakini Mungu anaweza kufanya adhabu kama alivyofanya maji kwa Nuhi, kaumi Nuhi, na hapa kwa watu wa Adi. Ningependa nikomee hapa. Insha Allah tutamalizia aya hii katika mazungumzo yetu yajayo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.